Kwa Yesu. Hallelujah. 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 God is good all the times. Karibu viti vya mbele, alafu tunaimba haleluya, hosana, ame, usikae. Mpe mic. Haleluya. Cheza, tabasamu. Karibu kwenye kanisa letu ambalo tunatabasamu. Yes, tabasamu kila mmoja. Unaweza mwaka huu. Yes. Yes, cheza. Hosana, amen. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Hallelujah. God is good all the times and that is his nature. Wow. Tukae huku tunatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times and that is nature. Wow. Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Amina. Ninategemea tunapofundisha hili somo watu na wenyewe wanaandika notes zao binafsi. Siku tutachagua tu dada fulani anaenda kuhudumia chuo chetu. Jamani, tuna chuo kipo Tegeta. Amina. Walimu wa neno la Mungu ambao mnapakwa mafuta, basi zamu yako ikifika Ijumaa hii utaenda kuhudumu. Amina. Kwa hiyo unapojifunza siri ya Bwana iko kwao wamchao, na ndani yako unasikia passion ya kumtumikia Mungu, andaa notes, Mungu ataanza kukufunulia siri zake katika jina la Yesu Kristo. Amina. Leo tuko kwenye kipengele ambacho tutaangalia baraka na laana zinazowafuatilia watu kiukoo. Amina. Tutaangalia generational curses and generational blessings. Kuna wazazi wanawalaumu watoto wao kwa uhuni, kwa ulevi, kwa ukahaba, lakini ukitrace nyuma, huyo mzazi naye kuna hizo roho zilikuwa zinamfuatilia. Sasa hatutaishia kuwalaumu tu watoto, hatutaishia tu kuwapiga, lakini tutatrace nyuma, na kama tukiona sisi ndio chanzo, basi tutaomba na kuomba ili kukatisha kile kitu kisiwapate watoto wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia amani? Karibu kiti cha mbele, umependeza.
Nayo inasema, ole wenu kwa kuwa mmefanana na makaburi yasiyoonekana, ambayo watu wapitao juu yake hawana habari nayo.
Luka 11 hiyo
Ya 11:44.
44. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa akimwongelea mtu anaitwa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Amemwambia Lazaro toka nje, na Lazaro alikuwa ndani ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipotoka hakuwa amekufa, alikuwa hai. Amina. Maana yake Yesu alipomuita mule kaburini, Lazaro akatoka, lakini Biblia inasema alikuwa amesongwa na leso, amefungwa macho, amefungwa mikono, amefungwa miguu. Wakati ambao shetani anajua kabisa ukiwa unatembea, ukiwa una move ni ngumu kukupata. Ndio maana ana afflict roho ya kukukatisha tamaa ili ukae sehemu moja, kukushambulia iwe rahisi. A hardest target to shoot is a moving target. Ndio maana shetani anatamani ukae concentrated kwenye area moja, ili unapokaa kwenye sehemu moja ikawe rahisi kukufunga, ikawe rahisi kukuletea mawazo mabaya. Mungu anataka ukawe unakuwa utukufu hadi utukufu. Tunakuwa utukufu hadi utukufu tukiwa tunaama kutoka mazingira moja kuelekea mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha Lazaro kuwa amezibwa masikio na shetani, maana yake kiroho alikuwa amezibwa usikivu asimsikie Kristo. Maana ni kwa kupitia kusikia Yesu alimuita Lazaro, njoo huku nje. Lazaro alipofika nje, Kulikuwa kuna zaidi, kuna kitu asikie ili kimrevive, na ndio maana akawaambia watumishi wake, mfungueni hizo sanda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu anataka ukajifunze na jenga msingi kuhusu genetics. Inasemekana kwamba genetics mbaya kutoka kwa mzazi zinaendaga kwa mtoto, ila zinakaa dormant mpaka ziwe activated na marafiki ama maamuzi mabaya. Ndio maana mzazi anaweza akawa ni mlevi zamani, mvuta sigara zamani, alafu yeye akaacha akaokoka, lakini zile jinsi mbaya haimaanishi kwamba zitaishia pale. Ndio maana kuna damu ya Yesu ambayo ukiachilia ndani yako na ndani ya uzao, jinsi zake zinasafiri kutoka kwa Yesu mpaka kwako mpaka kwa watoto. Amina. Nasema jinsi nzuri. Kwa nini Yesu achague damu? Kwa nini Yesu asingekufa labda kwa kupigwa mawe kama Stefano? Biblia inasema mtumishi wa Mungu mwaminifu Antipa alipokufa kwenye kiti cha enzi cha shetani alipigwa mawe. Stefano alipigwa mawe. Kwa nini Yesu naye hakupigwa mawe? Ilibidi amwage damu ili ajiunganishe na ndugu zake watakaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameunganika na koo zao, ndio maana wanashindwa kama ndugu zao. Sasa unapounganika na Yesu haufanani na ndugu zako. Ndio maana Mungu anataka ukaamini kila unapoomba haupotezi muda. Kuna kitu unakihamisha kutoka ndani yako kuelekea ndani ya watoto. Amina. Wakati Mungu ananifundisha hili somo, akawa ananipitisha kusoma vitu tofauti. Nikasoma historia ya mtu ambaye nikimtaja kila mmoja atamjua, na ni maarufu na ni ukoo maarufu, John F. Kennedy, rais wa Marekani, ambaye alifanya maendeleo makubwa sana. Lakini nilipokuwa nafuatilia kitakwimu kabisa, ndugu zaidi ya 11 wote wanakufa vifo vya kumwagwa damu, akiwemo na yeye mwenyewe alipigwa risasi. Ndugu zaidi ya wawili wakafa kwa ajali za ndege. Wengine ambao ni matajiri tu wa kike wakaolewa na wakufurahia katika ndoa wakajinyonga. Ndugu wengi wakawa wanaondoka vifo vya suicide ama kuwa murdered in cold blood ama kuwa crushed kwenye ndege. Lakini ukifuatilia ni ukoo tajiri sana. Mungu anakufundisha nini? Anataka ujue pesa sio mwisho wa generational curse, ila generational curse inamalizwa na generational blessing kutoka kwa Yesu. Yesu anakuja duniani, hajaanza kazi, anapita tu mtaani. Yohana Mbatizaji anasemaje? Anasema mwanakondoo wa Mungu aibebaye dhambi ya ulimwengu. Maana yake nini? Dhambi ilikuwa inabeba yani ulimwengu ulikuwa unabeba dhambi wenyewe. Kwa hiyo Isaya anasema Biblia ilikuwa dunia inawayawaya kama machela, imelewa wala hakuna aisaidiaye. Maana yake nini? Dunia ilikuwa imebeba dhambi yenyewe. Kumbuka dunia inayoongelewa hapa ni mimi na wewe. Tulikuwa tumezibeba dhambi zetu wenyewe na tulikuwa reliable kwa kila tunachokifanya, na ili dhambi isamehewe, Mungu alikuwa lazima aone mauti, maana anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa ili mtu alipiwe dhambi lazima mmoja afe, lakini sasa anayekufa akiwa tena mwenye dhambi, dhambi haitaisha. Ikabidi aje Yesu asiye na dhambi, Yesu asiye na doa, afe kwa ajili ya wenye dhambi, ili Mungu anapoliangalia kosa aone damu ya asiye na kosa, asamehe kosa. Usikubali vitu vya kujirudia vikakutokea wakati umeshamkubali Yesu. Usikubali vitu vikaja vile vile. Ukiona tena majini yanakuja mahaba, ukiona tena unaota ndoto zile zile, mwambie Yesu, kwa kuwa nimebeba jinsi zako, nina behave kama wewe. Biblia inasema ulijaribiwa katika yote pasipo kumtenda Mungu dhambi. Kila jaribu linanitendesha dhambi. Ninajua aliyetoka kwenye dhambi dakika 5 zilizopita sio mimi, ni yule wa zamani, lakini mpya ambaye ni wewe hautendi dhambi.
18. Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne.
Mstari huu unapoishia anasema katika kizazi cha 3 na cha 4. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanatembea na kosa la kizazi cha 3 na cha 4 kwa sababu hawajajua haki yao katika Kristo.
Sio kwa sababu ile laana bado inaishi. Laana ilishauawa. Ndio maana Yona alisema mwanakondoo aibebaye laana ya ulimwengu. Maana yake ulimwengu sasa hizi hauonekani tena na laana, isipokuwa ile laana ikionekana inatakiwa damu ya Yesu iachiliwe pale. Mtu wa Mungu, damu ya Yesu usipokuwa na maarifa nayo inafuta dhambi tu. Kumbe kuna dhambi, kuna hatia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka ukafute hatia. Hatia haiombewi tu toba, inaombewa rehema. Maana hatia hufuatilia kizazi na kizazi. Kama Daudi alimwaga damu, basi inamfuatilia mpaka mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuugusa ukoo wa Ibrahim. Watu wengi wanamjua tu Ibrahim, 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 hawajui baba yake. Leo nakutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanaomjua ni sawa, lakini kwa msiomjua babake Ibrahim anaitwa Tera. Amina. Mzee Tera kuna kitu alikuwa anakifanya, tutakiangalia alichokuwa anakifanya Tera, alafu uone kilivyosafiri kwenye vizazi vinne. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami Yoshua 24, kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa pili. Yoshua kipo kwenye Agano Jipya.
Yoshua 24 mstari wa pili. Okay. Anasema Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Abraham na Nahori walitumikia miungu mingine.
Bwana Yesu asifiwe. Yoshua anaongea na wana wa Israeli baada ya Musa kufa, anawaambia sasa, sikilizeni, tunaenda kwenye nchi ya ahadi, lakini kuikosa kwetu ile nchi ya ahadi haikuwa ni kosa ya Mungu. Kukosa kile ambacho tunakiomba kila siku sio kwa sababu Mungu ameshindwa kufanya. Tuko kwenye kizazi ambacho kinaitwa kizazi cha walipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kizazi kinaitwa kizazi cha walipa gharama. Kuna gharama wengine walituingiza, kuna madeni wengine walituingiza, na sisi tuko reliable leo tunakwenda kulipa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kizazi hichi Roho Mtakatifu ni lazima awe maarufu, maana yeye ndio anasema inakuja kipindi cha maarifa kuachiliwa, watu wakawe na maarifa. Mtu wa Mungu, kuokoka kunatosha, lakini kupunguliwa kunatosha zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwekwa huru, na ndio maana kuokoka kumeitwa kuzaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua anawaambia baba yake Ibrahim aliabudu miungu mingine. Alipoabudu miungu mingine, Mungu akamtoa Ibrahim katika ardhi ya baba yake aliyeabudu miungu mingine, akamwambia toka hapa kwenye Uri ya Wakalidayo, maana yake ondoka Iraki, nenda Israeli. Kuna nchi inaitwa Kaanani, alafu nitamfanya mjukuu wako jina lake liwe hiyo nchi. Sasa unapoelekea huko, kuna vitu vitakutokea tena, kuna namna utarudi tena huku, utakuwa captive kwa watu wengine miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim baba yake ambaye anaitwa Tera alipoabudu miungu mingine, kwa Ibrahim kukaingia roho inaitwa ya uongo. Sio kudanganya sana, kidogo tu kama unavyodanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajitahidi katika dhambi zote, hawezi kuacha uongo. Kuna watu katika dhambi zote huwezi ukaacha kitu fulani, afu unakaona ni kadogo. Nikwambie mtu wa Mungu, hata Ibrahim hakudanganya sana. Ibrahim alidanganya kuhusu Sara. Yakobo akaja kudanganya kuhusu mkewe Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Na mjukuu wao akaja kudanganya kuhusu Ibrahim alidanganya kuhusu mke, Isaka alidanganya kuhusu mke, Yakobo alidanganya kuhusu uzaliwa wake wa kwanza. Nini kinatokea? Wakamultiply wakawa 12. Wale 10 wakadanganya kuhusu uhai wa Yusufu. Vizazi vinne. Amina. Vizazi vinne vyote vinakuwa na spirit ya kudanganya kama babu yao ambaye aliabudu miungu mingine, Tera. Ibrahim akadanganya kuhusu mke, Isaka, Yakobo na wale 10 wakafatwa na baba yao wakaambiwa, mwanangu yuko wapi? Yusufu wangu mpenzi yuko wapi? Wakamwambia, hebu itambue hii kanzu kama ni kweli ni ya Yusufu. Biblia inasema yule mzee akaishi na huzuni siku nyingi sana, akiwa anajua na nilio amekufa, Yusufu amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dhambi ambayo inakuwa ni ngumu kukuachilia kwa sababu ina uhalali wa mababu kuabudu miungu mingine. Mungu anataka ukishaiamini damu ya Yesu ukatengwe na miungu mingine na roho zingine na dhambi ndogo ndogo. Watu wengi wanakwamishwa na dhambi inayoitwa ndogo ndogo.
Ibrahim alivyokuwa na dhambi ya uongo hakuwa anadanganya kila siku. Ilikuwa ni kwa hofu ya kuuawa na mfalme, ndio maana akasema Sara ni dada yake, na mwanaye alirudia kitu hicho hicho, akasema mkewe ni dada yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Yakobo hakufanya kwa nia mbaya, alikuwa anataka baraka za baba, akasema yeye ni Esau. Na watoto wake hawakufanya kwa nia mbaya, waliona Yusufu amependwa zaidi, wakaenda mnyikani, wakaua mbuzi, wakapakaza kwenye kanzu. Bwana Yesu asifiwe. Ile kanzu ilipoloa damu, wakamrudishia baba yao, wakamwambia itambue hii kanzu, hii kanzu itakuwa ya mwanao, ameuawa na mnyama mkali alipokuwa anachunga. Kumbe wamemuuza, wamempeleka nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna spirit haiwezi ikaachilia familia kama bado haujatrace chanzo. Haitoshi kukuacha wewe. Alikuja mtu akashuhudia hapa, anasema yeye alipokuwa anasoma alikuwa anaumwaga kipindi cha mtihani, na amenotice mtoto wake anaumwa kipindi cha mtihani. Kwa hiyo mama ameanza kukishughulikia kile kitu mapema. Mtu wa Mungu, ukishaokoka damu ya Yesu inakaa ndani yako na itasambaa kwa kadiri ya unavyoijua. Sio kwa kadiri inavyopenda tutakuwa inafanya. Itasambaa na kuondoa kila kifungo, kila laana kwa kadiri ya unavyojua. Kwa hiyo unapotamkiwa baraka unapewa nguvu ya kuzidi. Sasa Ibrahim amewekewa genes ndani yake za kuzidi. Shetani kwa kuona kabisa kwamba huyu akifanya biashara atafanikiwa, akifungua gereji atafanikiwa, akifungua duka atafanikiwa, katika elimu yeye ndo atakuwa wa kwanza kufika mbali. Anachokifanya, anapitisha spirit kutoka kwa wale ambao walipita, ambao wewe huna habari nao. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapozidi kuchambua, nitakuja kukuchambulia vyombo vya muziki vilitungwa na nani duniani. Vyombo vyote vya muziki duniani, vinubi, vinanda, matari, matoazi, magitaa na kila kitu kilitungwa na mjukuu wa muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Adam na Hawa wakamzaa nani? Kaini. Kaini akamua Abili. Kaini akazaa watoto. Watoto wa Kaini wakazaa watoto waliotengeneza musical instruments. Wajukuu wa Kaini ndio wametengeneza vyombo vya mziki. Leo unashangaa kwa nini mziki wa dunia unashika sana hatamu. Mziki ulitoka kwa Mungu, lakini kwa kuja duniani ulikuja kwa mkono wa mtoto wa muuaji. Biblia inasema na hao wajukuu wa Kaini ndio waliotengeneza silaha. Hapakuwa na adui, lakini kichwani zikaja idea za kutengeneza weapons, zikaja idea za kutengeneza musical instruments. Walikaa wakawaza nini? Mungu ndio anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And here we have music today. Kuna vitu Mungu anataka ukajifunze, kwa sababu kuna jinsi ameziachilia ndani yako za kumultiply, za kuzidi. Wewe ukishakaa unaumia juu ya familia kuliko wengine. Ukishaona ndoa inakuumiza wewe kuliko inavyoumiza wengine, ni kwa sababu ndani yako ndio shina la ndoa kuwa takatifu kwenye familia limeanza. Wewe umeshasema kwamba Mungu, hatutaishia kawaida, wote tutafunga ndoa takatifu. Mungu akishajua vile atahakikisha ka spirit ka uongo sio tu kana kutafuta wewe, kanatafuta na familia. Roho ya kushindwa inakutafuta wewe, inatafuta familia. Leo tuna watu wengi wameamua tu kutulia nyumbani, wamechoka, wamekata tamaa. Anasema kila anachogusa akifanikiwi, ndio maana nimeona tu nitulie na very soon nitafanya chochote kitakachonijia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo sio jibu. Hakuna aliyewahi kufanikiwa kwa kumsusia Mungu. Amina. Nasema hakuna aliyewahi kufanikiwa kwa sababu ya kumsusia Mungu. Hatutamsusia Mungu kwa jina la Yesu. Mungu yupo ili atusaidie. Tupo kipindi ambacho Mungu anataka kawainue watu sana, na shetani anakatisha sana watu tamaa. Shetani anawaondoa watu prematurely kwa sababu anajua katika kaburi hakuna toba. Tusije tukayafananisha na maisha yetu na kukata tamaa, kwa sababu Mungu wetu ni zaidi hata ya tamaa yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mithali 3:33. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 33.
Mithali 3:33. Laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali kuibariki maskani ya mwenye haki.
Bwana Yesu asifiwe. Kuwa chuoni kuna rafiki alikuja akawa anatia huruma sana, analala kwa mwenzangu. Nikampita siku ya kwanza, namsalimia, namwacha siku ya pili, lakini siku ya tatu nikamuuliza rafiki yangu, kwa nini huyu mtu anakaa hapa, ametoka wapi na anaonekana amedhoofika, asije akafia humu ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia huyu ni rafiki yangu na akanipa historia yake. Akaniambia huyo kijana alipokuja mwaka wa kwanza alilipiwa ada mpaka mwaka wa tatu, na akawekewa vitu kwenye chumba cha hostel ambavyo ni vya gharama ya almost 10 million, flat screen na kila kitu, chumba cha hostel, chumba kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa vitu vingi sana, lakini shida yake ni pombe, pombe na pombe tu. Hana habari ya wanawake, hana habari ya bangi, hana habari ya kitu chochote. Ni pombe, pombe, pombe. Ameviuza vile vitu vyote, na kutoka mwaka wa kwanza mpaka wa tatu, pale tulipofika tulikuwa ndo tunamaliza mwaka wa tatu. Ananiambia ameingia darasani mara tatu. Mwaka wa kwanza mara moja, mwaka wa pili mara moja, na mwaka wa tatu mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Unacheka au yanaumiza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ameingia mara tatu na yamemkuta mabalaa mengi, ameuza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mtumishi muombee. Nikamwombea, akalia sana, akatubu, akaokoka. Anapika kweli huyo kijana, anapika sana. Tukaanza kuishi naye pale hostel vizuri, lakini zilipoanza kufika wiki nyingi tukamwambia lazima urudi nyumbani. Tulipomrudisha nyumbani, nilipokanyaga kwenye ardhi yao, Mungu akaniambia, ndio kitu tulichokisoma katika Mithali 3:33. Anasema nyumba ya muovu halaaniwi yule muovu tu, baya halimkuti yule tu. Leo inaweza ikawa ni nzuri sana kujenga nyumba kwa hela ya udhalimu, inaweza ikawa ni raha sana kuzungushia fence nyumba yako kwa hela ya hongo, unaweza ikawa ni kitu kizuri sana kwa kugather asset kwa namna isiyo nzuri, lakini Mungu anasema sikufuatilii wewe tu uliofanya hivyo, hata hiyo fence naifuatilia kwa sababu mapato yako hayakuwa yangu, na leo nataka nikusekiwa. Sasa wewe ambaye utasekiwa nyumba kama hiyo, utasekiwa himaya kama hiyo, ni lazima ulipe gharama. Ndio maana tunakufundisha haya, usichoke. Yamkini kwenu pamejengwa kwa madawa ya kulevya, yamkini kwenu pamejengwa kwa pesa za udhalimu. Mungu akaniambia, mwangalie unayemwona kwenye hiyo picha, huu mji alivyoujenga. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi alivyouinua huu mji haikuwa in a godly way, na shetani amepata upenyo, anashambulia mtoto ambaye yeye hataki kuwa na hizo agano. Nikamwambia una nini begani? Akaniambia umejuaje? Ana microchip ya mbao. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu wanapiga microchip ya mashine picha. Yeye alipasuliwa hapa akawekewa kambao kwa kumlinda, lakini akamlindi. Alindwe ili aende shuleni akawe salama. Alindwe ili maisha yake yasivamiwe na maadui wa wazazi. Lakini ile ikazaa roho ya pombe. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu alichukua bata wa mtu mzima, bata mzima, akamtia kwenye kisima, afu akaenda kumshtakia mwenye bata. Akaambia bata yako amekufa kwenye kisima. Wakamtoa, wakalia, wakamzika, akaja baadaye akamfukua, akampika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni pombe. Hiyo ni pombe ndio inafanya hayo maamuzi. Lakini sababu ni kitu mtoto aliwekewa hapa mkononi. Sababu ni maagano waliingia watu wengine yanamtesa mwingine. Baada ya kuombea ile himaya, Mungu akaniambia ukiomba hivi nitaondoa vitu juu yao, lakini shughulika na misingi. Na mimi nakutuma leo, nenda kashughulike na misingi ya kwenu. Nasema nenda kashughulike na ardhi ya kwenu. Zipo ardhi zimeapishwa kwamba send off wala harusi hazitafanywa kwenye ardhi hii, lakini yule dada ameshaondoka kwenye ule mkoa, sasa hizi yuko mjini anapambana, na kumbe nyumbani wameapa send off haitafanyika hapa isipokuwa ni misiba. Bwana Yesu asifiwe. Usiniulize kwa nini watu wananuize maneno hayo. Kama ulivyo wewe na moyo mzuri, wako wengine wana mioyo mibaya. Kama wewe unapotamka mema, hautaki kumwona mtu anashindwa, hautaki kumwona mtu anafeli, mdomo wako hautamki mabaya. Kuna watu midomo yao haitamki mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Viapo walivyoapia kwenye hizo ardhi ni irudi misiba tu, watu wakatike mjini warudi pale kijijini, lakini vitu vizuri visitokee. Kuna mtu nilikuwa namwombea na Bwana Yesu asifiwe, atakuja kushuhudia dada Fausta, nadhani kwa ambao mnamjua. Ardhi ya kwao ilikuwa imeapizwa isifanyike harusi yoyote. Roho Mtakatifu akaniambia itatangulia ya kaka yake ku redeem the land. Haikupita miezi 6 wakafanya harusi pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu Mungu anataka ukavijue kupitia somo la leo. Generational curse inaweza ikawa kwenye ardhi.
Mungu anataka ukashughulike na misingi. Anasema katika Zaburi ya 11:3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Hakusema kama nguzo zikiharibika. Anajua nguzo inaweza ikaharibika, mkaishikiza pembeni, mkaisiriba, nyumba ikaendelea kukaa. Lakini anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki anaweza akaomba, mwisho akakata tamaa. Mwenye haki anaweza akalia akasema Mungu ameniacha. Kumbe kilichoharibika sio bati. Akiangalia juu panavuja, anasema God, why is it happening to me? Mbona tatukavu nimefunga, kanisani nimeenda, sadaka nimetoa, kikumi nimekuwa mwaminifu, kwa nini kila siku nazunguka pale pale narudi mimi? Kumbe Mungu analia katika andiko, anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Genealogy mbaya imetoka kwa fulani, mimi Mungu nifanye nini?
8:26 inasema, nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika yote Mungu hufanya kazi na wale wanaompenda. Amina. Ukimpenda utafuatilia kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Warumi 8:26, umeniambia ukweli umenidanganya? Hebu nisome Warumi 8:26.
Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo.
Ulisoma andiko gani? 20. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Roho Mtakatifu atuombee with groanings? Kwa nini atuombee kwa kuugua kusikoweza kutamkwa? Kwa sababu kuna mambo ambayo hayawezi kutamkwa. Amina. Kuna pasti ambazo haziwezi kutamkwa, lakini huyo Roho anaziuproot. Ndio maana utakuja kugundua siku utakayoomba kupitia Roho Mtakatifu, utashangaa unaomba sana na unaugua sana ndani yako, maana viko vingi vikuuguzavyo, lakini vingine havisemekani. Ila huyo Roho anapokuja anakusaidia kuomba kwa namna isiyoweza kutamkwa, maana kuna vifungo visivyoweza kutamkwa, kuna genealogy zisizoweza kutamkwa. Mtu wa Mungu, usiache kuomba maadamu una uhakika una Roho wa Mungu ndani, maana unapozidi kuomba vitu vyake vinaongezeka ndani. Biblia inasema anenaye kwa lugha hasemi na mtu mwingine, anaijenga nafsi yake. Kumbe nafsi kuna namna ndani inaweza ikawa imebomoka, kuna vitu vinaweza vikawa vimepunguka, lakini unapoomba katika Roho Mtakatifu, ambapo ndio wanakuita kunena kwa lugha, nikwambie mtu wa Mungu, unapookoka Roho Mtakatifu ameshaingia ndani yako. Hata kama asipofanya vibration yoyote, Roho Mtakatifu anakuwa ameshaingia. Ili uchukue maamuzi ya kutoka ulikotoka kuja kanisani, Roho wa Mungu tayari yuko kwako. Sasa huyo Roho anachochewa kwa namna gani? Kuna watu wana Roho Mtakatifu nusu lita ndani yao, na kuna watu wana Roho Mtakatifu lita 5. Inategemea na wanavyomchochea. Ndio maana kuna mtu ana struggle na pepo masaa mawili, kuna mtu analiambia pepo mara moja, toka, achia. Amina. Kwa sababu ya kiwango cha Roho alichokiruhusu kimanifesti ndani yake. Nenda kamwambie Roho Mtakatifu, fuatilia enzi kwa enzi. Kama kuna watu walikuwa wanashindwa kwenye familia yangu kwa namna zile zile, mimi sitashindwa kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hii kauli hata wewe majirani zako na marafiki zako wamekwambia sana. Rafiki yangu, kila ninachokifanya saa hizi kinashindikana. Kila ninachokijaribu kinaanguka. Sababu nini? Ni kwa sababu ya babu kama Tera. Ni babu kama Tera, Biblia inasema aliyeabudu miungu mingine. Mungu alikuwa anatafuta mtu atakayefanya naye agano, akamuona Tera ni mtu anayeabudu miungu mingine, lakini Ibrahim alijiweka wazi kutumiwa na Mungu wa kweli. Biblia inasema ikawa wakati wa dhuhuri la jua kuzama, akiwa Ibrahim amekaa chini ya mwaloni. Mwaloni ni mti gani? Ni kama mibuyu ambayo naisema leo. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa chini ya mwaloni, kwa sababu Middle East pana jua kali sana, ilikuwa ni sehemu pekee ya kwenda kujistiri kukaa pale. Akiwa amekaa bado kijana mdogo, Biblia inasema and God Almighty appeared to him. Mungu wa majeshi akamtokea akamwambia, Ibrahim, nitafanya agano na wewe. What a privilege. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ile moja ya kutokewa na Mungu tunamsoma mpaka leo. Kuna mtu Mungu anamtafuta, anataka ukaachane na miungu mingine. Yamkini simu yako ndio miungu mingine. Yamkini marafiki zako waliokuzunguka ndio miungu mingine. Wengine kazi zao ndio miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watumishi wa Mungu ambao huduma yao ndio miungu mingine.
Wako tayari kulipa any price wasipoteze huduma, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko tayari kulipa any price nisimpoteze Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nje ya karama hawana kitu kingine wanachoweza kupresent, kwa sababu ni karama ndio imebeba huduma, sio Mungu wao. Mungu wako ndio akabebe huduma yako, sio karama yako. Biashara yako ikabebwe na Mungu wako, sio kipawa chako cha kupika, sio kipawa chako cha kushawishi. Ukiwa na Mungu, ukiwa na utukufu wa huyo Mungu, akiondoa kipawa bado una Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipokuwa kwenye shimo, Mungu alikuwa pamoja naye. Waishmaeli wangejua kwamba Yusufu yuko ndani ya shimo na Mungu wa majeshi anayefuatilia maagano, wangemnunua kwa bei kubwa sana, na ndugu zake wangemuuza kwa bei kubwa sana. Alipokuwa shimoni alikuwa na ndoto yake. Alipotoka shimoni akaingia kwa Potifa, akaingia na Mungu wake. Wako watu mmeingia kwenye biashara na kwenye mahusiano na vitu vingi na karama zenu zimefail. Kumbe ungeingia na Mungu wako kwa Potifa, kuna vitu vingebadilika. Biblia inasema Yusufu alipoingia kwa Potifa, Potifa akaona kila kitu ndani ya nyumba kinafanikiwa. Akamweka kwa juu ya nyumba yote. Alikuwa anaelewa kitu. Akasema utakaa hapa. Sasa nikwambie, kipindi kile Misri kulikuwa kuna utaratibu fulani, anayetawala hata akiwa na jina lingine lazima aitwe Farao. Mfano wakati wa Musa aliyekuwa anatawala jina lake la kuzaliwa ni Ramesses, lakini alikuwa anaitwa Farao kwa sababu ya kiti. Amina. Yule Farao alikuwa anafanya moyo mgumu kwa kuzaliwa, alikuwa anaitwa Pharaoh, alikuwa anaitwa Ramesses, lakini Pharaoh ni kiti. Farao alipokuja kumgundua Yusufu, akaona kitu kilicho ndani yake ni zaidi ya gift ya kutafsiri ndoto. Akajua ana Mungu ambaye ni mkubwa. Akasema kwa kuwa kwenye taratibu za Misri ni lazima anayekaa juu aitwe Pharaoh, basi acha mimi nikae tu juu, lakini wewe utakuwa juu ya vyote. Maana yake nini? Pharaoh alikuwa anaamka hata saa 4 saa 5 akijua kwamba saa 12 asubuhi Yusufu ameamka. Bwana Yesu asifiwe. Ili kanisa Mungu anaenda kuliletea watu wakuu sana ambao ni wewe mwenyewe, anaenda kukuinua sana. Disemba tutakuwa tunaenda kuangalia mataifa ya Israeli. Utayakuta yale magari yako mpaka leo aliyotengeneza Yusufu 6000 years ago ya kutunzia chakula. Amina. Kipindi kile Yusufu anafanya kazi kwa bidii sana kwa sababu ya Mungu aliyekuwa naye. Zaidi ya karama ukawe na Mungu wako. Nasema zaidi ya ushindi ukawe na Mungu. Ukiwa umeshindwa, ukiwa na Mungu ni zaidi ya aliyeshinda. Wengi baada ya kushindwa wanatoka kabisa kwenye mstari, maana walichokuwa wanatarajia ni ushindi peke yake. Mungu anataka zaidi ya ushindi ukawe na Mungu. Haleluya. Mungu akamchagua Ibrahim, na Ibrahim akamzaa Isaka, na Isaka akamzaa Yakobo, na Yakobo akaimultiply ile genealogy ndani, ikamultiply kupitia mama huyo huyo, kupitia uzao ule ule, yakazaliwa makabila tofauti tumbo hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ndani yake amebeba makabila tofauti kati yetu. Kuna mtu katikati yetu amebeba vitu vikubwa sana. Ataki zako zinapozidi kuwa nyingi ni kwa sababu ya kukuandaa na hiyo kesho kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukiona mashambulio yamezidi kuwa mengi ni kwa sababu unaandaliwa. Kama utashindwa leo, kesho ile Mungu hataigawa. Biblia inasema Yesu alikuwa anaongozana na mitume, alikuwa anaongozana na watu jumla karibuni 120 kila anapoenda. Lakini kuna siku aliongea aina fulani ya neno, Biblia inasema kuanzia pale kuna watu waliacha kufuatana naye. Kuna watu wanaacha kufuatana na wewe kwenye maisha, unaanza kulalamika, unasema Mungu, kwa nini fulani kaniacha? Kwa nini fulani kaondoka? Ili Mungu akuinue tena kidogo kutoka hapo ulipo, ni lazima aondoe midioka. Amina. Nasema kwenye kuondolewa watu pale ambapo unasema God, kwa nini nimempoteza? Kwa nini huyu kaniacha? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaondoa midioka, anakutingisha, anasema hawa utaachana nao hapa. Kumbuka rocket inapoanza safari inakuwa na zaidi ya tani nyingi sana, lakini inapozidi kwenda kuna vyuma vinajitoa, na ile ya mwisho kabisa inayofika mwezini ni ndogo ambayo tu ile ina watu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufike kule Mungu alikotaka, lazima kuna watu waache hapa chini. Amina. Kubali hizo jinsi ziondoke. Kubali hao watu waondoke. Kubali wale marafiki ambao wanaichochea jini mbaya ya mzazi wako, Bwana Yesu asifiwe, isikupate. Kubali hao watu waondoke. Wewe ni shahidi, kuna siku ulilala mpaka saa 5 saa 6, ukapigiwa simu ukaulizwa, fulani unaumwa, amka njoo unywe mbili.
Bwana Yesu asifiwe. Ulipoamka si unakumbuka ilivyokuwa? Amina. Sasa marafiki hao, ili Mungu akutoe hatua moja akupeleke hatua nyingine, ni lazima achipue tabia ndani yako itakaowakera wale. Nilipokuwa chuo, Mungu anaponiambia anza huduma, nikawashirikisha marafiki ninaotembea nao siku zote. Nikamwambia rafiki yangu mmoja mrefu sana mwembamba, nikamwambia rafiki, Mungu ameniambia nianze huduma. Akaniambia katika vitu vya kipuuzi ulivyowahi kuviongea toka uzaliwe, hicho ndicho cha kwanza, achana nayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza huduma, walikuwa wanakuja watu wengine prayer wakiwa wameshadondoka. Mtu anakuja anamchanga kwenye kisogo, analetwa kanisani, mapepo yanasema tulikuwa tumuue leo, tulikuwa tumuue leo. Marafiki zake wanamwambia kuhusu yadah yadah, tujue akija tu humu ndani ataokoka. Yule kijana anaokoka, anaanza kuandika vitabu. Mwingine juzi amemaliza kitabu, ananiambia mtumishi, nimemaliza kitabu, natafuta sponsors nikipublish. Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu wasingepata nafasi ya kuokoka kama ningesikiliza ushauri wa yule mtu. Kuna washauri wabaya Mungu anaondoa kwenye maisha yako. Nasema kuna marafiki wabaya Mungu anawapruni kwenye maisha yako. Kubali hiyo pruning, kuna kipindi pruning inauma. Nasema kuna uoga Mungu ili auondoe ndani yako, ni lazima kuna sehemu atakulazimu ulale peke yako, ukae peke yako, ulie peke yako, ucheke peke yako, mafanikio ya enjoy peke yako. Ipo siku Mungu alikwambia usiposti kitu hichi nimekupa, nitaleta kingine, ukaposti akikuja kingine. Kuna sasa Mungu anakwambia don't post everything, don't expose my blessings. Maturity ni kukaa kimya pale ulipotakiwa kuongea. Kuna vitu nimekukataza kuongea, usiviongee, maana ukiongea there will not be multiplication. Amina. Bas, umekiongea na kimeshindwa kumultiply. Kuna baraka zinataka tuwe kimya. Amina. Kuna baraka zinataka tunyamaze kimya. Kuna ongezeko Mungu anataka lisiwe kwenye picha. Kitendo kwamba liko kwenye maisha yako na kila siku unaliride, kila siku uko nalo, hii inatosha. Amina. Mungu hataki hivi kila kitu tukiexpose. Mind you, technology ni idea ya Mungu, sio ya mwanadamu. Ameleta hivi kufanya easy ulimwengu ambao alijua utakuja kujaa watu. Ndio maana ameleta this technology tunayoiona leo, lakini many are slaves to technology. Amina. Suleiman, ili utawale, ili ufalme wako uwe imara, hakikisha maadui zangu hawaprevail. Wale ambao nimewaacha mimi nyuma uwamalize kwanza, na sitaki mkono wako uwe na damu. Ninakuachia Benaya mtoto wa Yehoyada. Maana yake nini? Yule aliyekuwa mkuu wa majeshi wangu, sasa nimemtrain mwingine ambaye atakuwa na wewe. Hakikisha haushiki damu, Benaya atamaliza hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameingia kwenye ungwe ya kutawala, wameingia kwenye safari nyingine za maisha yao, hawajamuua Shimei, hawajamuondoa Shimei kwenye maisha yao, hawajaviondoa vile vya kale. Ndio maana unaenda kwenye maombi lakini bado unaviota vile vya nyuma, bado kiu ya pombe inakuja, bado kiu ya vile vitu inakuja. Sasa Daudi anaongea na Suleiman, anaambia hakikisha unashughulika na Shemaya ili ufalme wako uwe imara. Maana yake nini? Daudi, Suleiman alipokuwa anatawala wakati Shemaya bado yupo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati bado Shimei yupo, alipokuwa anatawala, maana yake ufalme haukuwa imara. Nisomee andiko tena. Wafalme wa Kwanza
Wafalme wa Kwanza.
sura ya pili 46. Basi mfalme akamwamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa. Nini kinafuata? Anasema na ufalme ukawa imara mkononi mwa Suleiman. Kwa kadiri ya Shimei kuwa hai, ufalme haukuwa imara. Ndio maana yake. Amina. Nasema kwa kadiri ya zile jinsi mbaya, vile vinasaba vya umaskini, vile vinasaba ambavyo sio sahihi, vilivyokuwa vinaendelea kuwepo, vilikuwa vinarudisha nyuma ufalme wa Suleiman. Sasa ili ule ufalme uwe imara na Israeli itukuke nchi yote, nchi zote za dunia, ikabidi Shimei aondoke kwanza. Naongelea vinasaba vibaya vinavyowafuatilia watu wazuri jamani. Amina. Naongelea roho za kushindwa zinazowafuatilia watu waliowekewa kushinda. Ukiona mtu anaanzisha biashara tatu toka Januari, mtu kaanzisha biashara tano zote zinakufa, maana yake sio kwamba huyo mtu sio mfanyabiashara. Maana yake huyo mtu kweli nguvu ya biashara anayo, kweli ari ya kazi anayo, nguvu anayo, isipokuwa kuna kitu kinachokatisha vitu vyake. Tulikuwepo mkesha hapa tukaona kuna baadhi ya watu wanapiga miayo, tena wengine ni wahudumu, nitawatoa kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wahudumu wasioomba tutawatoa kwenye huduma. Watu wengine wanaomba praise, wanaomba praise, mbarikiwe, mlikuwa mnaomba sana. Lakini kuna wahudumu wanapiga miayo wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukipiga miayo hapa pamoto nyumbani huwezi kuomba. Amina. Tunapomaliza siku ya leo, tunapokwenda kuomba, ni aseme haya pia. Kumekuwa na tendency ya wachawi kuja kwenye ibada. Kwa hiyo watu wa Mungu msishangae, tutakuwa tunawachomoa watu, tunapeleka nyuma, tunawapiga viboko. Amina. Ili kanisa lisimame. Una amani jamani? Una amani eh? Ukiona mtumishi kabeba mtu kamzungusha kule nyuma, tunamkanyaga vizuri, alafu tunaendelea kuwa na amani ya Yesu. Haleluya. Yesu kuna watu aliwafuata hekaluni, akakuta hekalu limegeuzwa sehemu ya biashara. Maana yake nini? Kuna watu walikuwa wanakuja kuhiji kutoka Israeli yote. Sasa ili usamehewe aina fulani ya kosa, unakuwa na njiwa wawili. Sio rahisi kwa tajiri mkubwa kupata njiwa wawili. Kwa hiyo watu wakawa wanafanya biashara nje ya hekalu. Ilikuwa nzuri, lakini biashara ilipokolea, njiwa wakawa mpaka ndani ya hekalu. Amina. Njiwa wakaja ndani ya hekalu. Kwa hiyo ukiwaza, sina mbuzi, unasikia mbuzi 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 mbuzi. Ilipoendelea ikawa desturi, ikawa ni ibada ya sanamu sasa. Hakuna tena ibada, watu wanauza mbuzi, wanauza njiwa. Yesu alipokuja akaja na kikokoto, ni fimbo yenye ngozi za sheep huyu nani, kondoo, zimesokotwa vizuri, zikipigwa miguuni panatoka damu. Yesu akawatandika. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilimfukuza mmoja hapa, amekuja kuombea madhabahu, sijui alikuwa anaombea maombi gani. Na juzi kamshikashika muumini wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamwambia asirudi tena. Natangaza wachawi tutakuwa tunawatoa. Mungu anayetupa kuona atatupa kuwaona pia. Haleluya. Nasema tutakuwa tunawachomoa, tutawakuwa tunawaumiza. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia amani ukimwona mtumishi wa Mungu anamtandika mtu ngumi vizuri. Amina eh? Hawatasali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nimemfukuza na nimempa siku 7 za toba. Maana Biblia inasema Mungu hataki mtu yote afe bila kutubu. Amina. Kwa hiyo sikumsemesha vibaya, nimemwambia awe na siku 7 za kuomba toba. Alitoa ushuhuda hapo yule aliyesema amegaragara sana, nadhani nimemkumbuka. Amina. Sasa natangaza wasiwepo tena kwenye ibada zetu. Watu wache tumtumikie Mungu kwa amani. Haleluya. Tusimame tunapokwenda kuomba. Utamwambia Yesu, nakataa kufarakana na ndugu zangu, nakataa kufarakana na wafanyabiashara wenzangu, nakataa roho ya faraka katika jina la Yesu Kristo. Waombaji wamelala, waombaji wamelala. Haya, Mungu anakuja kuamsha. Usiache kuomba, usiconcentrate sana na maisha. Haya, nguvu za Mungu zije juu yako sasa, mwombaji. Nguvu za Mungu zije juu yako kwa ajili ya kuomba. Rekesheteribo, rekesheteribo saya, rekesheteribo saka manderebo saya, riko saka manderebo sika, riko saka.
Mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
Mwachie, mwachie.
jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Muda huu biashara za watu zinawarejea kwenye mikono yao, biashara zilizoibiwa. Haya, mikono yenu ipokee hizo biashara zisiibiwe tena. Naona wingu la giza linamkimbia huyo mtu sasa. Toka giza, toka giza, ukalipe hela yako, ukalipe ile hela unayodai kwa jina la Yesu. Ile pesa unayodai wanayokuzuia kila siku, ukalipwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Toka uliyezuia kazi muda mrefu, pepo uliyezuia anga, ukazuia na kazi kubwa, toka. Iko roho imeapa dada mmoja hataolewa. Haya, moto uje kwenye hicho kiti sasa, moto uje kwenye viti, moto uje kwenye kiti mara 7, moto uje zaidi kwenye kiti. Yuko mtu wako watatu wametamkiwa hawataolewa. Ninatamka moto kwenye viti walivyokaa, ninatamka moto kwenye maeneo waliosimama. Walisema hawatafunga ndoa, walisema hawatafunga ndoa.
Rakasaka kwa jina la Yesu Kristo.
Chomoka. Moto uzidi kwenye viti. Bado kuna watu kwenye viti, nguvu za giza zimejibanza. Haya, Yesu, ninakueleza huu moto uzidi mara 1000. Hapo huwezi kuvumilia, hauwezi kuvumilia. Na uzidisha tena mara 1000. Huo moto uzidi, teketeza hiyo roho Yesu, teketeza hiyo roho. Anahisi kichwa kinavuta hapa kwenye kipanda uso, anahisi kichwa kinavuta, kichwa kinavuta, kichwa kinavuta, kichwa Yesu Kristo anayeshindana na hii ndoa, anayeshindana na hii harusi, anayeshindana na huu uzao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia mafuta mabichi, ninaachilia mafuta mabichi, ninaachilia mafuta, mafuta ya moto, mafuta ya moto, mafuta ya moto, mafuta ya moto, mafuta ya moto.
Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kama unaweza kuniangalia, uniangalie. Mungu anataka ukawe na imani na mkono wako mwenyewe. Wakati huu unapoweka hivi mkono, ninauombea nguvu za Mungu, alafu utaweka juu yako mwenyewe. Ukitoka kwenye hii ibada utaenda kuwekea mkono mtoto, utaenda kuwekea mkono chochote kitafanikiwa kwa jina la Yesu, lakini kiwe halali, kisiwe kitu haramu. Ukiwa umeweka mkono wako wa kulia, mfano unapokea kitu. Yesu, ninadondosha tone hilo la mafuta lisiloweza kuzuilika. Kuna kitu kinashuka kwenye mkono wa mtu. Yes, hicho tayari. Yes. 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 Haya. Katika jina la Yesu. Wengine watawekea dokumenti za viwanja vyao. Wengine watawekea huo mkono dokumenti za chuo. Wengine watashikilia interview. Wanaposema watafanya watu 100, wewe unaikamata ile kazi peke yako. Kuna mtu ninaposema hivi, ile kazi imeshawekwa juu ya hayo mafuta, atayapikicha na kuyaweka juu yake. Utume mkubwa unainuka katika hili kanisa. Pokea hayo mafuta juu yako kwa jina la Yesu. Pokea hayo mafuta. Pokea hayo mafuta. Haya, yaweke juu yako. Yes. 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 Nguvu za Mungu zije juu yako sasa. Nguvu za Mungu zikuaminishe kwamba ulichokifanya ni kitendo cha imani na imekuwa. Yes, pokea. Kuna mtu hajaifanyia kazi karia yake kipindi cha miaka kama 4 sasa. Ukitoka hapa, hiyo karia inakutafuta kuanzia leo. Nenda kaifanyie kazi. Nasema nenda kaifanyie kazi kwa jina la Yesu. Baba, ninaachilia nguvu zako juu ya wote. Ninaomba nguvu iliyokaa kwenye mikono yao isitoke. Wanaposhusha mikono hii, watakapoenda kuwagusa watu nyumbani kwao, kila kona watakapowagusa watu, nguvu zako zitakuwa nao. Kuna mtu kichwa kinavuta hivi, namuona mtu kichwa kinavuta. Nani nimjue? Toa tu mkono tayari. Kuna mtu kichwa kinavuta sana, nani? Katika jina la Yesu hicho kichwa kipone. Hayo mafuta yakawe juu yako na juu ya familia, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu.